Ndani.
Yeyote unaweza kumsikia.
Nasikiza mziki ya mtu yoyote hata atoke leo, mimi namsikiliza.
Sawa.
Kikubwa nyimbo iwe kali, hata kama hajulikani.
Sawa. Sawa, Gigi, lini tutegemee harusi ya Gigi Money?
Wewe kwenu wanategemea nini?
Gigi wanategemea ndoa
Msinipanikishe bwana, nategemea ndio umeolewa.
bado.
Unaona mimi kuolewa rahisi eh? Kama unachota maji.
Kwa hiyo kuolewa ni ngumu.
Hamisa yenyewe kaupiga mwingi, ni mambo ya Mungu.
Kwa hiyo mpaka kuolewa itabidi upige mwingi.
Lazima upige, usambaratike sana baby.
Lakini akitokea mtu anataka kukuoa sasa hivi,
Utroti. Yaani sasa hivi ukiona uolewi fanya surgery, sana mambo mepesi.
surgery kwa nini sasa hivi?
Magauni hayakae siku za harusi, nani atakuwa mwanamke mbaya? Wewe fala ni nani mkenda ni mwanamke kibwengo. Angaliki mwana. Tunataka vitu vikae vikikaa vikilala mama amelala.
Nimegeuza. Gigi anayekuvalisha viatu unamlipa shilingi ngapi?
Umegeuza. Anani?
Anayekuvalisha viatu.
Oh, unaweza ukamuuliza ni bodyguard wangu na wa miaka almost 15 wakati unajijua mimi ni mama.
Kwani
Katika sherehe adhimu kabisa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, watu wa karibu kabisa. Gigi Money amefika hapa.
Where is the DJ? Did she take snap?
Hadija, simu yake.
Okay, mashallah amependeza, tuzungumze naye hapa. Atuelezee furaha yake ikoje kwenye siku hii.
You take snap?
Gigi, habari ya
Habari yangu mimi kama unavyoiona, Mungu ni mwema. Yesu anazidi, damu ya Yesu iko na mimi kama unavyoona nguo yangu. Yaani tuko very demure.
Na umependeza kama utaratibu wako.
Na inapotakiwa heshimu jambo la mtu.
Ndio.
Unapoalikwa alikika.
Naona umealikika sehemu zote.
Mbona kuna wewe ndio unasema unaweza kama unanitaka kakangu. Unasemaje kwani?
Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako Gigi, ulipopata mwaliko kwenye harusi ya Hamisa Mobetto. Hamisa alikuambia kabla hajaanza kuweka mlolongo wa harusi au umeanza kulijua baada ya kuja kadi ya mwaliko?
No, mimi tu nilikuwa siko Tanzania, amenicheki kwenye WhatsApp, then nimekuwa kwenye group. Akaniambia ukikosa na kununia, ananitaja zawadi, namjua tangu nasoma, so yeah, I come back for her.
Urafiki wenu umeunganishwa na nini haswa?
Ni dada mimi, ni dada yangu amesoma naye shule moja, nimekuwa naye. Mimi nilikuwa nampenda Hamisa tangu ameanza career yake, nilikuwa nampataga shuleni kwao Tandika. Yeah, so it was like very love. Ananipenda pia.
Sawa. Kwa kuna video ilionekana baada ya unamfuata Aziz Ki na Mobetto ile siku, akawa anageuka kama anamuita Pacome. Na watu wengi wamecomment hivyo, pengine kuna
Kwa nini Pacome? Wewe koma kama jina lako kaka. Koma, Pacome, koma, koma.
kabisa.
I don't know the guy. Who's Pacome?
Watu walikuwa wanahisi hivyo kwa sababu ulienda afu Aziz Ki akawa anageuka.
Usimtie kwenye mambo ya watu. Tunajua wana date watu wana mahusiano huko. No, no, no. I don't know him. Like, excuse me, hata wewe unanijua mimi. Too close for him, please. You.
Sawa.
Jamani, hizi maiki zitakuja kutoka zingie kwenye moyo.
Sawa.
Kila saa narudi nyewe uone na bendi. Jamani, ni huruma jamani, sawa watu wataka habari.
Sana na Mike mwekeni kidogo apate nafasi sawa.
Mwisho wake usikie mic yako babangu.
Sawa, wengi walitaraji labda ungekuja na mchezaji wako ambaye ni shemeji yetu,
Mchezaji wangu mimi nina timu au nina kiwanja, mimi GSM, mimi Simba, mimi Mo Dewji, wewe mtoto wewe.
yule mpenzi wako mchezaji.
Oh, usinikalili, mpenzi wangu hayupo. Yuko wapi? Mpenzi wangu kashangaa leo na mwingine. Maisha yako very demure.
Kwa hiyo leo unaweza kupata mtu hapa.
Nimpate wa nini wakati ninaye naye? Mbona kuchanganya sana ubongo wako?
Natamani kujua kwamba na wewe utatamani kuingia kwenye ndoa mwaka huu.
Niende. Wewe unatamani?
Mimi nipo kwenye ndoa.
Uko kwenye ndoa? Na ndo kazi yako hii? Mimi bado hela sina. Nikiolewa inabidi mtu awe very demure. Unajua bwana, mbona mnanichanganya? Mnaanza kunitia simanzi. Unajua jambo la ndoa sio kuniuliza nyinyi. Aniulize anayenifanya, anayenibinya, niulize. Nyinyi hamuhusiani. Kama akitaka kini engage na kama ni riski yangu au Mungu aliandika hivyo vitu, unajua hata kama unaweza kujioa. Wewe kama umejioa ndoa ngijangija talaka ngijangija. Mambo sio marahisi, mtoto kuwa tayari moto. Mimi ndo hajawahi kunishtua.
Tumeona Hamisa Mobetto akipewa mahari ya ng'ombe 30, 15 kwenye gari nyingine, 15 kwenye gari nyingine.
Mimi sikufika muda ule.
Wewe unatamani uolewe kwa mahari gani?
Nione baby, mimi nilivyo na roho ngumu. Mimi hata kipata bwana Muislamu nimeelewana, baby mimi mstaafu tu. Huku mali yako biashara buku. Yaani kikubwa moyo wangu umeridhia. I don't think like hao ng'ombe ndo tutakula mpaka tunakufa. Mimi naamini kwenye mapenzi na mapenzi Hamisa yeye amempenda Azizi ambao watu wengi hawakuamini ile penzi lipo. Naweza kukwambia kitu kimoja. Mshahara wa Azizi mmoja ndo katoa mahari. Anacho. Alafu kumbuka wacheza mpira si watu ambao wamesomea kitu. Dakika 90 anaingiza mabilioni ya pesa. So money is not a really problem na haiangalii hivyo. Hata mimi mpenzi wangu ananipa hela nyingi sana, which is sijawahi. Wakaka wa Bongo ni unatoka jasho, yani unaisha tu jamani naumia, lakini kutoka hapo mama chips zege. Ila huku Huku tofauti, unasikia tu unataka nini dina, unataka kwenda wapi peke yako vacation. Yaani kuna utofauti, tafuteni mwanaume mwenyewe ujue thamani yako. Kwa sababu baby ukiwa unatumika wewe mtoto king'asti, nikwambia mama mtu mafuta maisha, umeme hauna mama msu, hatutaki mambo hayo.
Na pia Gigi, ulisema kwamba mpenzi wako hautamani achezee timu za Bongo hapa kama Simba, Yanga, Kanji.
Kiukweli yeye mshahara, mimi na mshahara wake. Mimi timu yake hata sijui anaongea Kiarabu, unasikia tu habibi habibi sharubuta sharubuta go bibi go.
Na ukasema kwamba unatamani mpenzi wako achezee Manchester United.
I don't know. I'm not a football fan, like sipendi mpira. So kudate mcheza mpira kama napenda mpira, ila napenda career yake sababu inamuingizia kitu na familia yangu inakula na yake inakula.
Kwa siku kama nakupa shilingi ngapi?
Kwa siku. Mano anaonga wewe.
Okay.
Moto. Yaani kama watoto huko mpo mkamdie maana malaya aachi. Na nitawataja kuna wengine wa superstars maana mama limekaa. Mimi niacheni mimi. Nasikia je tumemtoa.